Mradi unaendelea kule wa kujenga skimu za umwagiliaji, na jana wametangaza skimu nyingine, na kuna ambazo wako stage ya mbali kidogo, si ndio? Sasa skimu inajengwa au zinajengwa, wakimaliza inakuwaje? So mimi nilikuwa na mawazo nikasema nije tuyajadili. Kwanza lazima tunapomaliza skimu zile tunamleta rais kuja kufungua, lazima yaone mashamba. Rais wetu ametoa zaidi ya bilioni kwa mradi mmoja pale, bilioni 56, alafu anakuja mradi umeisha, hakuna shamba, hakuna atakayetuelewa, sio kweli jamani? Lazima anapokuja kufungua aone kuna nini, kuna mashamba ya mazao na yanamwagiliwa na yale maji aliyoyatengeneza yeye, si ndio kweli jamani? Sasa ili akute mashamba, mimi nimekuja leo na mambo yangu mawili matatu. Moja, nataka tuyatambue maeneo yote, tuitambue ardhi inayozunguka Pawaga yote ambayo itahusishwa na hii skimu ya umwagiliaji. Tukishatambua tujue shamba ni la nani, tutayapa namba, tujue kila shamba ni la nani, la fulani, ili tujue wanaokwenda kufaidika na uwekezaji mkubwa huu aliofanya rais ni watu gani, tuwajue kwa majina na wanakotoka. Kwa nini nawaambia tutambue? Tusipokuwa waangalifu, skimu ikishakuja mashamba yatavamiwa, watakuja watu ambao sio wa Pawaga na kutaanza kutokea migogoro mikubwa sana kule yale. Sasa hizi sio pazuri sana kwa sababu hakuna umwagiliaji mkubwa. Umwagiliaji mkubwa ukishakuja, na wahakikishieni watu watafanyaje? Watakuja Pawaga. Na tukizubaa, wale watu ambao maisha yao yote imekuwa ni Pawaga watapoteza haki yao. Kwa nataka tutambue ardhi yote ile, tujue mashamba ni ya nani, lakini tukishamaliza kuyatambua na kujua ya nani, tuhakikisha kila shamba lililoko pale lina hati. Si kama naeleweka vizuri? Nataka kila shamba lililoko pale, shamba la Heri James awe na hati yake, ili kesho akiwa na hati, huo ni mtaji tayari, anaweza kaenda akakopa benki ili apate fedha aendeleze mashamba yake. Lakini pia na watu wale wa umwagiliaji wajua wamemfanyia nani. Tutaweka kwenye database kwamba eneo lote hili la Pawaga, wakulima walioko hapa, wa kwanza mpaka wa mwisho ajulikane kwa majina yake yote matatu, na tujue huyu ana eka 1, huyu ana eka 2, huyu ana eka 5, huyu ana eka 20. Hatuna shida, lakini wajulikane na kila mtu awe na hati yake. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumeondoa mgogoro mkubwa sana ambao mimi nauona tusipojipanga vizuri unakuja kwa watu. Lile bonde litafanyaje? Litavamiwa. Na hata kama mtu akiamua kuuza shamba lake, sina shida, atauza na tutajua sababu sana hati yake, amemuuzia fulani, kwa atatransfer ile hati yake.
Nataka tutengeneze utaratibu, tulinde eneo lile, tuwalinde wananchi wetu, na watu wa kufanya hiyo kazi ni nyie viongozi mlioko hapa ndani. Ndio maana nimewaita madiwani, mwende kafanya mikutano, nimemwita mkurugenzi ili watu wake wa ardhi tuanze kwenda kutambua maeneo ya ardhi ya watu. Kila mtu aliyeko maeneo yale tujue ardhi anayomiliki ni ekari ngapi. Tukishajua tunafanyaje? Tunampimia, anapata hati, anakuwa anajulikana. Na sasa hata ukiyaita mabenki kuja kule Pawaga yatakuja yanakimbia kwa sababu kuna hati. Na niwaambieni, tukifanya hivyo tutakuwa tumeshiriki ndoto ya rais ya kuondoa umaskini wa watu wa Pawaga kwa haraka. Uwekezaji huu rais anafanya kwenye kilimo, hasa kilimo cha umwagiliaji, una maana moja tu, anataka kuwaondoa watu kwenye umaskini kwa kasi zaidi. Watu walikuwa wanalima wakati mmoja, sasa walime mara mbili ama mara tatu. Kwa akiwa na eka zake mbili, maana yake una eka sita. Sababu utalima mara ngapi? Mara tatu kwa mwaka. Na unaweza ukafanya crop rotation. Msimu wa kwanza unalima mpunga, msimu wa pili unalima mboga mboga, msimu wa tatu unalima utaamua wewe. Niwaambieni ndugu zangu, nataka sisi viongozi tuchukue uongozi kusimamia na kuenenda na haya ndoto za Mheshimiwa Rais. Ndoto hii ni kubwa. Tusiseme tu kuna Pawaga aje aweke jiwe la msingi anaondoka, alafu tunaanza kutatua migogoro. Haina maana. Heshima hii ya rais aliyofanya, heshima ya viongozi wenu, mbunge wenu, ya madiwani wenu, heshima hii waliohangaika kupata ile miradi, lazima watu waone na maisha yao yamefanyaje? Yamebadilika. Yatabadilika tu iwapo tutafanya haya nayo yasema. Kwa nataka leo tukubaliane, tutengeneze timu ambayo ataisimamia DC kwenda kuhakikisha tunapima maeneo yote na tunatambua ardhi ni ya nani. Tusipofanya hivyo, miradi ile ikishaanza, nawaambieni masikini watakuwa hawana lao. Si kama mnanielewa? Masikini watakuwa hawana lao, watanyang'anywa ardhi pale. Watakuja watu kutoka Mbeya, kutoka wapi, watavamia ile ardhi. Kwa mimi nimeona nije niwaite viongozi wenzangu, tujadiliane, tuone faida hizi kubwa zilizoletwa na rais kutaka kuondoa umaskini wa watu wetu, ili tutoke hapa haraka, na ili rais atakapokuja akutane na mashamba ya watu yaliyolimwa. Si tunaelewana vizuri jamani? Ndugu viongozi, mnanielewa? Hasa viongozi wa vijiji. Tena viongozi wa vijiji mkilisimamia hili, kila mtu akaona ardhi yake imetambuliwa, amepata hati, hata yale mambo yenu mengine si yanakwenda vizuri. Mnaonekana nyinyi mna solve their problem. Tumeelewana vizuri jamani? So nataka twende tukatambue ardhi yote iliyoko tarafa ya Pawaga, tujue ardhi ile ni ya nani. Halafu stage ya tatu, kila mtu tuhakikishe ana hati ya ardhi yake. Tumeelewana vizuri? Nataka kila mtu awe na hati ya ardhi alionayo. Ukishakuwa una hati kwenye ardhi yako, huo ni mtaji.
Kama naeleweka vizuri, huo ni nini? Ni mtaji. Unaweza ukaenda benki, unayo collateral, una cha kuweka benki, watakupa pesa ili watu wetu wa maeneo yote ya Pawaga waone na wakae kwenye maisha yao na historia yao, waseme alikuja Rais Samia akiwa wakati mbunge ni fulani, diwani ni fulani, mwenyekiti wa kijiji ni fulani, hawa ndio waliopima ardhi yetu, na mimi ardhi yangu nina hati yangu, naweza nikaifanya chochote ile ardhi nilionayo. Serikali inaweka fedha nyingi sana kwenye zile irrigation schemes. Niwaambieni watu wa Pawaga, Tanzania skimu kubwa ya umwagiliaji imejengwa Pawaga, inajengwa Pawaga for the first time katika historia ya Tanzania. Sasa uwekezaji huu lazima na sisi tujiandae. Uwekezaji huu usije ukawa laana. Tusipojiandaa, uwekezaji huu utakuwa nini? Utakuwa laana kwetu, na vizazi vijavyo vitatushangaa sana. Si kama mnanielewa vizuri? Kwa ndio maana nimewaita, na ni hasa ndio maana nimechagua, naona ni viongozi wote, nataka tuelewane kwenye hili jambo. Kama kuna mtu ana mawazo tofauti atuambie. Baadaye tutakwenda stage ya pili. Tunataka mpunga unaozalishwa pale usiondoke bila kifungashio cha Pawaga Rice. Tutaweka mageti, hakuna kuondoa mchele ambao hauna nembo ya nini? Ya Pawaga Rice. Kwa sababu mchele ule ni mzuri, ukiondoka una nembo yake ya kifungashio. Niwaambieni, mtu atakuwa akienda sokoni anasema nataka kwanza Pawaga, lakini ukiuza tu holela wala haina value. Si kama naeleweka vizuri jamani? Kwa hiyo nimesema niwaite, nataka tuanze kwa kasi kubwa kuhakikisha hii kazi yetu ya kutambua ardhi yote tunaianza haraka sana. Nataka tuitambue ardhi, tuwatambue wanao wenye hiyo ardhi, na hiyo ardhi wapewe hati. Tunataka iwe skimu ya mfano, waone ni watu tuliojiandaa kupokea mradi. Yeyote atakayekuja aone ni watu waliojiandaa kufanya nini? Kupokea mradi. Kwamba ukifika Pawaga unaweza ukafungua kitabu ukajua shamba moja ni la fulani, shamba namba 5 ni la fulani, na ni watu wanaotoka Pawaga. Mtu akiamua kuuza shamba lake, hayo ni maamuzi yake, si ndio jamani? Ukishakuwa tumetambua, tumepeana hati, tumefanya sherehe ya kupeana hati, kila mtu ana hati yake, halafu wewe ukatoka hapo ukaenda kuuza, wala sisi hatuna shida na wewe. Umeuza chako, si ndio jamani?
Naam.
Umeuza mali yako.
Yako.
Kwa hiyo ndio nataka niliwaita tujadiliane jambo hili. Afisa ardhi yuko hapa? Afisa ardhi, tunafanya nini kwanza hili zoezi?